Shule hii tunatarajia itakapokamilika, japo sisi bunge ndio tunaojenga shule hii, lakini shule hii ni ya serikali. Tutaikabidhi Wizara ya Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa. Ni shule ya serikali ya wasichana. Kwa hiyo sisi kitu muhimu kwetu ni kwamba itaitwa Bunge Girls High School ya Form 5 na 6. Tumefarijika sana bunge kwamba na sisi bunge la 11 tunajaribu kufanya mambo kidogo zaidi kuliko yale ambayo tumezoea ya kutunga sheria na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo tumetafuta fedha kidogo kutoka kwa wadau mbalimbali ambao wametuamini, wametupatia kwa kiasi fulani, ambazo sasa tunazitumia kujenga shule nzima hii. Bajeti yetu ni kama shilingi bilioni 1 na milioni 200, 1.2 bilioni. Na ni majengo yote, jengo la utawala, madarasa, mabweni, maabara zote, maktaba, nyumba ya matron na kadhalika. Mifumo ya maji tumeweka hapa, tumechimba kisima hapa, tumepata maji mengi sana hapa hapa. Tumeleta umeme na mambo mengine yote. Matarajio yetu ni kwamba wiki ya mwisho ya mwezi Juni tutamwita Mheshimiwa Waziri Jafo katika eneo hili, ikiwezekana mbele ya Mheshimiwa Rais mwenyewe, ili tuweze kukabidhi shule hii serikalini.
Tukumbuke kwamba katika bunge hili la 11 wabunge wa Tanzania waliamua kuchanga fedha kwa ajili ya ujenzi wa vyoo, na tukumbuke kwamba hii ndio ilikuwa ni dhamira ya wabunge, lakini baadaye sasa na mimi nimeona maamuzi yaliyofanyika ni sahihi zaidi, kwa sababu vile vyoo kama vingetawanyika katika majimbo nchi nzima, choo kimoja kimoja kile cha mfano, hata ungeenda kutafuta impact yake isingeweza kuonekana. Busara ya uongozi ilionyesha kwamba tutengeneze shule maalum ambayo naamini shule hii inawezekana ikawa ni shule kielelezo kwa katika mabunge ya CPA, hata bunge la nchi za kusini mwa Afrika watapokuja wakati wowote kutaka kuona mfano wa mabunge mbalimbali yanapofanya kazi za mfano, nadhani shule hii itakuwa ni shule ya mfano. Na nimpongeze sana Mheshimiwa Spika kutumia fedha hizo kwa ajili ya kujenga shule hizi. Na uzuri zaidi kilichonifurahisha kwamba ujenzi hapa unafanyika ujenzi ule wa kitamisemi kwa kutumia force account. Ninaamini fedha za wabunge walizozichanga, kama tungetumia taratibu za kandarasi, tungekuja kuona hapa kuna madarasa 6 na library, biashara imefanyaje, imekwisha. Lakini tunaona shule hii bunge inajenga itakuwa na mabweni 4, ambao mabweni haya 4 yatachukua vijana, lakini hali kadhalika kutakuwa na madarasa yote yaliyokamilika ya kuwachukua vijana wote ambao tunatarajia kwamba form 5 na form 6. Lakini kutakuwa na maabara zote takriban maabara ya geography, maabara ya chemistry, maabara ya biology, maabara ya physics. Hii ni tafaraja kubwa sana. Lakini kutakuwa na library. Lakini leo hii nimepata fursa kuangalia bwalo kubwa, lakini pembeni pake kuna sehemu ya kuoshea mikono, sehemu ya jiko, bwalo ambalo limekizi vigezo vyote. Lakini library tumeona kwamba library hapa itakuwa ni ICT library ambayo itaruhusu baadaye sasa badala ya vijana singine kutumia vitabu peke yake, hard copy peke yake, akiwa watakuwa na soft copy kama wataingia katika mifumo ya kitehama kuweza kusoma. Kwa hiyo shule hii naamini itakuwa ni shule ya mfano sana katika Tanzania. Na mimi naliombea sana bunge, namwombea Mheshimiwa Spika ndoto hii iweze kukamilika, na Mungu akijalia kabla bunge la 11 halijamaliza muda wake, shule hii ikiweza kukamilika itakuwa ni jambo la faraja kubwa sana. Na kubwa zaidi ni waombe sana mafundi, tuone dhamira njema ya Mheshimiwa Spika. Niombe kwamba wafanye kazi hii kazi usiku na mchana, ili mradi kwamba kabla bunge la 11 halijavunjwa basi shule hii iwe imekamilika, na wabunge waje hapa kuja kushuhudia siku hiyo ya makabidhiano, na wao waone kwamba kuna jambo kubwa wamelifanya. Kikubwa zaidi tuende kuliombea bunge la 11, kitu tuendelee kumwombea spika wetu, kwa sababu tunaona kwamba ni kipindi hichi kuna mambo ya mfano mbalimbali yanayofanyika. Tunaona kwamba juzi juzi maspika mbalimbali wameweza kupewa majoho mbalimbali na kuweza kuwatunuku. Lakini jambo lingine itakuwa ni sifa kubwa, ni sifa ya sasa kuwa na shule maalum, shule ya bunge na shule ya wasichana ambayo Watanzania kutoka maeneo mbalimbali watakuja kujifunza, kuja kusoma hapa katika shule yao ya bunge. Na itapokuja kusimamiwa, Mheshimiwa Spika atapoikabidhi shule hii kwa TAMISEMI, tutatoa sisi mwongozo maalum ili mradi shule hii natamani sana iwe shule kinara kwa kuwa na sifa maalum, na ikiwezekana shule hii toka inapoanza vijana wake wa form 5 na form 6 Mimi naitamani sana shule hii katika zile shule bora kabisa ambazo za vijana mahiri, na mimi niwahakikishie Watanzania kwamba hapa Mungu akijalia shule hii tutapeleka walimu bora kuliko wote. Nia yangu kuiona katika shule 10 bora za Tanzania itapoanza tuweze kuiona shule bora 10 bora Tanzania, miongoni mwa shule hizo ni shule ya Bunge, kwa sababu itakuwa ni kuenzi juhudi kubwa ya Mheshimiwa Spika, kuenzi juhudi kubwa ya wabunge, waone kwamba juhudi yao walioifanya sasa inazaa matunda. Kikubwa zaidi ni waombe mafundi wasimwangushe Spika, wahakikishe shule hii inakamilika kwa muda. Lakini na mimi niseme kwamba leo Spika amenikaribisha hapa, sasa niwaombe mafundi, nitakuja kutembelea hapa. Lengo langu kubwa ni kwamba shule hii iweze kukamilika kwa juhudi kubwa ya Mheshimiwa Spika. Kwa kweli Watanzania tuna kila sababu kuheshimu kazi hii kubwa sana ambayo nasema ni kazi ya mfano katika nchi yetu.